Shukran sana Catherine Mureget kwa taarifa hiyo. Tuangazie masuala ya afya ambapo muungano wa maafisa wa kliniki nchini umekosoa usimamizi wa bima ya afya ya SHA ukidai kuwa kuna ubaguzi na kutengwa kwa baadhi ya watoa huduma za matibabu wakiwemo wanachama wa muungano huo. Kwenye waraka uliotumwa kwa rais wakati wa maandamano yao leo, maafisa wa kliniki wanadai bodi ya SHA imetenga kimakusudi kwa kukataa kandarasi zinazoendeshwa na kusajiliwa na baraza la maafisa wa kliniki.
Power. Maafisa tabibu power. Afya power.
Maafisa wa kliniki waliofanya maandamano Alhamisi wameitaka serikali kuwahusisha kwenye mfumo wa bima mpya ya afya ya SHA ili waendelee kutoa huduma za afya kwa Wakenya kama awali. Kulingana na mwenyekiti wa muungano wao Peterson Wachira, takriban vituo 1200 vilivyopewa kandarasi hapo awali na bima ya NHIF vimepokonywa kandarasi zao za huduma chini ya mamlaka mpya ya afya ya SHA. KUKO inadai kuwa kutengwa huku kuna wanyima takriban Wakenya milioni 3.6 huduma za afya ambazo wanategemea.
A majority of the private facilities in the country are owned by clinic officers. But when Dr. Abdi and his team sat illegally against the SHA Act, against the Health Act, against the Clinic Officers Act, they decided they are not going to empanel and contract facilities by clinic officers.
Wachira alitaja hatua za mamlaka hiyo kuwa zilichochewa na maslahi ya binafsi na ufisadi.
Clinical officers are the backbone of primary health care. And primary health care is about going back to the roots, going back to our level 3s and our level 4s.
Maafisa hawa pia wanadai kuwa sio halali kwa SHA kuhusisha vituo vya kandarasi pekee vilivyosajiliwa na Baraza la Madaktari, Madaktari wa Meno na Wafamasia KMPDC, licha ya sheria zilizopo kuagiza kutambuliwa kwa vituo vilivyosajiliwa na Baraza la Maafisa wa Kliniki.
Clinical officer, including specialized clinical officer, are now forced to go through an individual who are registered under the KMPDC. Meaning, if I'm today at work and I'm seeing a patient who need a procedure that I can single-handedly handle, I cannot go ahead and perform unless I seek pre-authorization through an individual who is not at work using their registration number.
Chebet Birir, KTN.